NBC Championship League 2024-2025.
Harakati za taifa Tanzania katika kilimo cha sukari zikiendelea mkoani Morogoro. Hivyo ni viwanda vya Mtibwa Manungu Turiani, tukienda moja kwa moja kuweza kuwapa fursa kuweza kuifahamu Mtibwa Sugar upya katika michuano ya NBC Championship League. Pesa zote ambazo zinazovunwa hapo ndo zinapata nafasi pia kuweza kuendeshea klabu ya Mtibwa Sugar ambayo leo iko nyumbani katika mchezo mwingine kuhakikisha wanatafuta alama tatu muhimu za kuweza kujitengenezea mazingira ya kuweza kurejea katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo klabu zote kongwe zinakutana, Mtibwa Sugar dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Safari ndefu ambayo imepigwa kutokea katika nyanda za juu kusini mpaka kufika Morogoro zimeweza kufanyika chini ya kikosi cha Salum Mayanga. Hapa pia ni nyumbani kwake, ila leo amekuja kwa ugeni kwa sababu yuko na kikosi cha Mbeya City, lakini pia ameweza kufanya kazi hapa na kupata heshima kubwa katika soka la Tanzania akiwa na kikosi cha Mtibwa Sugar. Leo Mtibwa Sugar wapo katika nafasi nyingine ya kuwa na kocha mwingine wa kigeni Melis Medo kuhakikisha wanambato vizuri kabisa kikosi cha Mbeya City na kuhakikisha wanapata alama tatu nyingine wakiwa katika dimba la nyumbani dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Waamuzi watakaosimamia sheria 17 katika mchezo wa leo wanaongozwa na mwamuzi wa kati Boniface Kipizo kutokea Katavi, lakini pia akiweza kuongozwa na mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Abdara Shaka kutokea Tabora, mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Justina Charles kutokea Tabora, lakini pia fourth official ni Mohamed Dumi kutokea mkoani Morogoro. Match commissioner ni Asha Kigundula kutokea Dar es Salaam, lakini pia general coordinator ni Sekwao Mwendi kutokea mkoani Morogoro. Historia iko nzuri kwa upande wa kikosi cha Mtibwa Sugar katika michezo ya nyumbani msimu wakiweza kucheza michezo miwili, wakicheza mchezo wa kwanza dhidi ya kikosi cha Green Warriors wakipata ushindi wa mabao 2-0, lakini kwa mchezo wa pili ambao wacheza ugenini wakicheza dhidi ya kikosi cha Cosmopolitan wakipata ushindi wa mabao 2-0 katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Manahodha wote wawili yuko pale Oscar Masai, kijana ambaye alielewa katika viunga vya Chamanzi Complex, yuko hapo akiweza kuongoza na Erudi Ambokile, pia nahodha kwa upande kikosi cha Mbeya City, yeye ambaye ana historia kubwa kucheza pia katika ligi ya Kongo ndani ya kikosi cha TP Mazembe. Mbeya City hao wenye jezi za rangi ya zambarau wakichanganyika na rangi nyeupe, leo wako ugenini mikononi mwa kikosi cha Mtibwa Sugar. Je, watatoka? Ni nafasi ya kuweza kuzishuhudia dakika 90 zote za mchezo kupitia Star Times tu pekee ndani ya kamusi yako, lakini pia kwa channel za 191 unapata TV3, lakini pia 197 unaendelea kuipata TV3 moja kwa moja. Endelea pia kutufuatia katika peji zetu za mitandao ya kijamii kwa sababu hiyo ndio sehemu pekee ambayo itaweza kukupa nafasi ya kuweza kuona mabao safi na picha kali ambazo zinapigwa hapa katika dimba zuri kabisa la Manungu mkoani Morogoro, kikosi cha Mtibwa Sugar wakiwa nyumbani. Tukianza na timu mwenyeji, kikosi cha Mtibwa Sugar kianza mlinda mlango ni Constantine Malimi, beki wa kulia ni Frankie George Kaole, mlinzi wa kushoto yupo katika nafasi ni Saidi Kazi Salum, lakini pia walinzi wa katikati yuko Oscar Masai, nahodha wa kikosi akishirikiana vizuri na mkongwe Eriki Kialuzi. Eneo la katikati taweza kuhudumia vizuri na Omar Hamisi Selemani, lakini pia winga wa kulia ni Nasoro Saif Ali Kiziwa, lakini pia winga wa kushoto ni Francis Charles Frederick Magata, lakini pia mshambuliaji yuko Arnold Jabil, mshambuliaji zamani ya kikosi cha Dodoma Jiji. Katika eneo la kiungo yupo pia George Emmanuel Chota, yuko pia Twalib Hassan Mwenga katika eneo la kiungo cha ubunifu kwa upande kikosi cha Mtibwa Sugar. Leo ameanzia benchi la Inzini ya Fizi, mfungaji kinara kwa upande kikosi cha Mtibwa Sugar mpaka sasa. Hilo ni benchi la upande wa kikosi cha Mbeya City likiweza kuongozwa na kocha Salum Mayanga akishirikiana vizuri na Baraka Kibanda, lakini pia yuko pia Wigano Yeya, meneja ya kikosi, lakini pia mshambuliaji zamani ya kikosi cha Mbeya City. Tukienda kukitazama kikosi cha Mbeya City, yuko Nelson Odem, Baraka mara nyingi, Memoli Pira, Jonathan Mwaibindi, David Mwasa. Eneo la kiungo yuko Chesco Mwasimba, winga kule ni Malaki Joseph Peter Mwalianzi, Mudathiri Abdullah, William Tobias na Erudi Ambokile katika safu ya ushambuliaji. Mimi ni Fantastic Gwamaka, bwebwe mkali, mkongwe, misuli ya imani, Msebia. Tunaweza tukazishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kipenga cha mwamuzi wakati Boniface Kapizo kutokea Katavi, wakianza vizuri Mbeya City. Cheza vizuri Oscar Masai. Haya, Malaki Joseph. Cheza mbali mlinda mlango Jonathan Mwaibindi. Iweka moja kwa moja Buzungu.
Francis Magata Fredrick weka juu, Noali Jabiri amepotea, Eliud Ambokile, Twalib Mwenga, Frankie Kahole, Omar Seleman cheza nyuma kwa tena, wanaondoka fanyia madhambi Twalib Muhenga, Omar Selemani, Twalib Muhenga katika eneo la katikati mwa uwanja. Fredrick Magata na pia akiwepo katika eneo hilo la eneo la kiungo, moja kati ya viungo wazuri. Magata alisajiliwa na kikosi cha Mtibwa Sugar akitokea Mbeya Kwanza, lakini pia akarejea kwa mkopo katika kikosi cha Mbeya Kwanza msimu uliopita, lakini kwa sasa akirejea tena. Mlinda mlango Nelson Oden akiendelea kuipanga timu yake vizuri kuhakikisha shambulizi hilo halileti athari. Yuko pale Buzungu katika nafasi imeanzwa, weka shuti Magata kwenda nje. Kikosi hiki cha Mudathiri Abdullah Saidi katika nafasi nzuri, ameweka kwake Malaki Joseph, ameingia kama umeme Malaki Joseph katika nafasi nzuri. William Tobias kaa vyema, kaa vizuri. Frankie Kahole yuko chini, mchezaji wa kikosi cha Mbeya City. Hii ni mechi ambayo inakonga roho za watu kwa sababu Mtibwa Sugar ilidondoka kutokea katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Matumizi mazuri ya mguu wake wa kushoto. Anaikata Magata katika nafasi nzuri, kajua amecheza kosa nafasi Anwar Jabil. Anwar Jabil ameshakuwa mfungaji wa Championship League akiwa na kikosi cha Dodoma wakati anapanda ligi kuu. Hivyo ana uzoefu mkubwa sana mashindano ya ligi za chini. Sifa yake kubwa ni kasi na nguvu. Cheza Buzungu, Anwar Jabil. Ameweka nzuri kwake Magata. Amefika. Weka cross ya ndani. Kaa vizuri David Mwasa. Eliud Ambokile. William Tobias lakini amefanikiwa kucheza Kialuzi. Historia inaonyesha pia Eric Kialuzi ameshawahi pia kucheza kikosi cha Mbeya City. Saidi Kazi. Magata. Kazi katika nafasi nzuri sasa, cheza Kazi, weka shuti, amecheza mlinda mlango Nelson Odem. Makofi yanapigwa hapa. Kona ya pili anaipata kikosi cha Mtibwa Sugar. Kazi ipo kwa Mbeya City. Kumewaka kweli kweli. Michezo ndani, kona katika nafasi nzuri, ya kichwa! Mikono juu, ishara ya msamaha kwa uongozi wa kikosi cha Mbeya City na mashabiki. Eric Kialuzi anaomba msamaha wakazi wote wa Mbeya kwa hichi ambacho kimetokea, lakini ni furaha ya kutosha kwa mashabiki wa kikosi cha Mtibwa. Aliwahi kuwa nahodha kikosi cha Mbeya City Eric Kialuzi, ndosi yake moja pia na twama kwenye nyavu. Mlinda mlango Nelson Odem kimya, anaomba msamaha na imefika kwa kazi wote wa Mbeya na mashabiki wa kikosi cha Mbeya City. Eric Kialuzi, goli la mapema kabisa, goli la mapema kabisa kwa upande kikosi cha Mtibwa Sugar. Haya, ngoja tuweze kuona Salum Mayanga atafanya nini. Eliud Ambokile imeinuliwa na David Mwasa, William Tobias, lakini fanikiwa kucheza Oscar Masai. Haya, nafasi Eliud Ambokile imechezwa na inakuwa ni kona. Kona ya tatu kwenye mchezo, lakini kona ya kwanza kwa upande kikosi cha
Babake. Ska. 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 Umepeleka nani?
kwa Mbeya City.
Review. Imeenda hiyo yani review hapo.
Kona ikichongwa na Samson Peter Mwalianzi. Haya, ameweka ndani kona katika nafasi. Willy Tobias. Haya, amechapa kibao Tobias, gonga kichwa Oscar Masai. Mchezo mbali. Yuko katika nafasi ya kucheza mkongwe David Mwasa. Ameanza David Mwasa. Malaki Joseph fanikiwa kucheza lakini amekwenda nje. Kona. Mwamuzi amesema iliguswa na Eric Kialuzi. Kona ya nne kwenye mchezo, kona pili kwa Mbeya City. Mtibwa nao pia akicheza. Haya, kona hiyo ikienda kuchongwa na Peter Samson Mwalianzi. Kona imechongwa ndani katika nafasi, gonga kichwa. Cheza Kialuzi. Chesco Mwasimba ameiweke kama ilivyo. Faida ni kwa Mtibwa Sugar, mlinda mlango Malimi. Meweka ndani Frenki katika nafasi nzuri. Kaa vizuri mlinda mlango Nelson Odem leo ana kazi kweli kweli. Alichukua nafasi ya Sudi Dondola baada ya Sudi Dondola katika mchezo wa kwanza dhidi ya kikosi cha Bigman kuruhusu mabao mawili. Baadhi ya mashabiki katika jukwaa kuu wakiendelea kujitokeza kutazama soka na viongozi wa kikosi cha Mtibwa Sugar wapo hapo pia akiendelea kutazama soka
Rudi uwanjani.
na wana furaha kweli kweli kwa sababu kikosi chao tayari kipo mbele kwa mabao mawili pana kwa bao moja kwa bila. Kumradhi. Haya, amechezwa ndani Samson Mwalianzi. Pale kikosi cha Mbeya City mchezo wa kwanza acheza na Bigman, sare ya mabao 2-2, magoli ya Mbeya City akifungwa na Malaki Joseph na Eliud Ambokile, Salum Kanoni kwa Bigman na Omar Kusaga. Haya, imewekwa katika nafasi nzuri Saidi Kazi, Kazi oh! Wewe wewe, hey. Cross nzuri ya Saidi Kazi, Magata Fredrick alipitiliza mpaka nje. Ah. Hey. Mtibwa wanaitaka ligi kuu mapema mapema kabisa, wanaitaka ligi kuu. Malaki Joseph, Arnold Jabil, Eliud Ambokile, Solo sasa yuko na boli, Chota Joji ameichota, ameiacha kwake katika nafasi nzuri sasa Muhenga, weka tena Magata. Hey. Mtibwa hawapoi. Mtibwa hawapoi. Mtibwa hawapoi. Mtibwa hawapoi kabisa. Fredrick Magata kwa mguu wa kushoto akienda kuchonga kona hiyo. Boli la ligi kuu kabisa leo analitoa hapa Mtibwa Sugar. Kona ya tatu kwa Mtibwa, kona ya tano kwenye mchezo. Meanza Magata, Buzungu, weka ndani Buzungu. William Tobias amepewa nyama, amenyoa sasa katika nafasi. Haya, Malaki Joseph weka. Oh! Alifanya makosa Frankie Kaole. Omar Selemani Buzungu. Sadi Kazi. Omar Buzungu. Cheza Muhenga. Oscar Masai. Frankie Kahole kwenye njia, Chota Joji. Haya, yuko nayo.
Buzungu sema ni Buzungu amejaribu nafasi kama hata mlinda mlango. Mpira wa adhabu kienda kuchongwa na Baraka mara nyingi kuelekea katika lango la kikosi cha Mtibwa Sugar. Ameanza Baraka mara nyingi juu juu katika nafasi, William Tobias kwenda juu. Haya, kinachosubiriwa ni cross. Saidi Kaza ameiweka ndani. Imeingiliwa vizuri na Eliud Ambokile kwa nisubiri George Chota. William Tobias, haya, ngoja tuone kuona matumizi ya nguvu hapo. Mudathir Abdullah yuko na boli tena katika nafasi. Mudathir Abdullah, Mudathir amecheza. Iliguswa na mlinzi Oscar Masai, imeweza kupelekea kupozwa.
Nini?
Aligusa Oscar Masai, ikapozwa na ikacheza vizuri na mlinda mlango Constantine Malimi.
Mimi natoka.
Shuti la pili linalolenga lango kwa Mudathir Abdullah. Amecheza mashuti matatu, mawili amelenga lango, moja likitoka nje. Mtibwa Sugar ubao ukisoma bao 1-0 dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Mechi yenye hadhi kubwa kabisa katika michuano ya NBC Championship League. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilishwa vyema na Boniface Kapizo kutokea Katavi. Koreko nyumbani ni bonge la sherehe, bonge la mechi, bonge la boli chini ya kocha Melis Medo. Hizi ni dakika 45 za kipindi cha pili dhidi ya kikosi cha Mbeya City chini ya kocha Salum Mayanga. Anaujua vizuri uwanja huu. Hakuna mabadiliko yeyote yaliyofanyika kwa timu zote mbili. Wacha tushuhudie kazi. Tula nje pira akurusha. Kama nikumbuka pacha ya Etienne Ndayiragije, mabeki watatu Asante Kwasa, David Mwasa na Yusuf Ndikumana katika eneo la ulinzi.
Watu kwanza wani.
Mbao FC walitikisa kweli kweli. Yuko hapa sasa David Mwasa, huyu hapa ameucheza boli. Oscar Masai, Magata, Kahole Frenki, mchezo ukiwa nje. Haya, Tobias William Tobias Abdullah amewekwa chini sasa. William Tobias katika nafasi nyingine. Tobias, mwamuzi amesema twende tucheze. William Tobias akilalamika, ilikuwa ni mshike mshike na Oscar Masai. Ni jina la utani akimfanisha na kiungo wa zamani wa timu ya taifa ya Ureno na kikosi cha FC Porto na Chelsea. Haya, Tobias William weka shuti kabzi George Chota. Ikumbuka kikosi kina Nuno Gomes, Simao Sablosa, Ricardo Quaresma, Rui Costa, kina Pauleta, hao ni Wareno hao. David Mwasa ameinua ndani, kataliwa na haya Chota George Magata. Magata akamchukua kwenda chini wenyewe. Magata na Kevin Memo pila mwenye boli wote walicheza Mbeya Kwanza. Samson Morianzi, Memo pila, Eliud Ambokile, Morianzi fundi ameweka kwake Malaki Joseph katika nafasi tayari. Kibendera cha mwanadada Justina Charles kutokea Tabora, mwamuzi msaidizi nambari 2 kilikuwa angani. Saidi Kazi. Kazi Saidi, pasi ndefu kumtafuta Kiziwa. Cheza kichwa Eliud Ambokile. Imefika kwa mlinda mlango Constantine Malimi.
Oscar Masai. Muhanga. Kazi. Amesogeza timu juu Kazi. Alicheza mpira ukiwa nje. Saidi Kazi mlinzi wa kushoto nje, mlinzi wa kushoto ambaye anasubiri ni Isa Rashid almaarufu kama Baba Baya. Aliagwa siku michache iliyopita kihamia katika klabu ya EF, lakini amerejea nyumbani.
Mdogo.
Kazi
Anuka mkojo.
yuko chini, kadi ya manjano ikishikiliwa na mwamuzi wa kati Boniface Kapizo, kionyeshwa Mudathiri Abdullah, kawaida yake hiyo.
Mwakinyo Pascal.
Cheza na Aljabiri kwenye njia lainzini ya Fizi, yuko katika nafasi ya kuotea. Benchi la upande kikosi cha Mbeya City chini ya kocha Salum Mayanga. Madhambi akifanywa na Eliud Ambokile dhidi ya kiungo Twalibu Muhenga. Muhenga manake watu wa kale, lakini yeye sasa Twalibu ndio jina lake.
Ndio
Aluna Shamte the Terminator ameiweka juu katika nafasi, kimbilia na Saidi Kazi, Kazi Kazi, Saidi Kazi. Mwamuzi asema fanyia madhambi na ilikuwa nje ya Stand United chama la wana Madison Mwakatundu. Haya, mpira wa adhabu huo amecheza, cheza mlinda mlango Nelson Oden. Muhenga cheza mbali nahodha kikosi. Anza haraka haraka kumtafuta Baraka mara nyingi kwa Mbeya City. Weka pasi elekezi, mchezaji mwenye profile kubwa amecheza mpaka TP Mazembe, Eliud Ambokile. Weka ndani Baraka mara nyingi. Cheza vizuri kwa kichwa Oscar Masai. Anwar Jabil. Mmoja kati ya wachezaji ambao amesajiliwa kwa pesa nyingi. Haya, Jonathan Mwabindi na Waenzini Afizi. Meweka katika njia kwake kumtafuta Omar Malungu. Oh! Penalty ya wazi ikionekana. Penalty ya wazi ikionekana, mguso wa Chesko Mwasimba kwenye 18 akadondoka Omar Malungu. Alishika boli Omar Malungu na amemwachia Lainzini Afizi. Lainzini Afizi mpaka sasa ana mabao matatu mikononi. Alifunga bao mawili dhidi ya Coastal Green, akafunga bao moja pia katika ushindi dhidi ya kikosi cha Cosmopolitan. Yuko sawa sawa. Haya, Lainzini Afizi yeye na Nelson Odem mtoto wa Kariakoo akiwa katika mashamba ya miwa hapa. Haya, Afizi Ni kawaida kutikisa nyavu, ni kawaida mtoto wa mjini, mtoto wa Kariakoo anaendelea kuivuna miwa. Laizini Hafizi anafunga bao lake la 4 sasa. Alifunga dhidi ya kikosi cha Green Warriors, akafunga tena dhidi ya kikosi cha Cosmopolitani na anafunga tena dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Mabao mawili mpaka sasa. Nelson Odem yuko hoi kijana, dhamana kubwa amepewa kuweza kuisimamia kikosi hiki kwenye milingoti mitatu, lakini mambo yamekuwa magumu.
Sio tutaki mchikene kinapo.
Kevin Memo pia amekata ndani katika nafasi nzuri, Kilaza Faraji Mazoea, kichwa chake, shambulizi lake la kwanza linalenga lango. Weka kumtafuta Kilaza Mazoea, ni mtu hatari huyo. Mazoea ameweka ndani katika nafasi, cheza. Haya, Eliud Ambokile, Ambokile! Eliud Ambokile, nini hichi? Kona ya 7 kwenye mchezo, Mbeya City akifanikiwa kucheza kona ya 4. Madison Mwakatundu kwenda kuchenga kona hiyo. Amechenga kona juu juu katika nafasi ile. Mwasa David. Kona ya 5 kwa Mbeya City. Iweka ndani katika nafasi nzuri. Cheza Anwar Jabil. Baraka mara nyingi. Cross ya ndani. Haya, Kilaza Mazoea weka shuti mtoto. Gonga kichwa katika nafasi nzuri. Shinda kucheza. Mwakatundu. Madison Mwakatundu. Chesko Mwasimba. Cheza Chesko Mwasimba. Kona nje. Pason Shigala. Adilibuha. Haya, Lainzini Hafizi. Aluna Shamte zete minute hapo, kazi ipo hapo. Wote watu wa nguvu. Mewekwa chini Aluna Shamte na Adilibuha. Kazi. Alichofanya Madison Mwakatundu na Twalibu Mwenga kwa katika nafasi ya kuotea. Haya, Kilaza Faraji Mazoea, Eliud Ambokile, mipango ameicheza, bado ipo tena katika nafasi nyingine. William cheza mita mlango umeondolewa mbali kabisa na Oscar Masai. Hey. Ingekuwa mechi zetu zile za Uswahilini kianza kusikia mambo ya imani tofauti, lakini ubora wa kikosi cha Mtibwa Sugar. Haya, imewekwa ndani, Adili Buha, Jonathan Mwaibindi, cheza Laurent Alfred, Mwasa David, Tobias poteza umiliki, Buzungu, Abdulilali amecheza, ameondolewa tena. Lainzini ya Fizi dhidi ya Jonathan Mwaibindi. Hapo kuna bato tena. Dakika 90 za mchezo zinakamilika. Wababe ni wale wale, kikosi cha Mtibwa Sugar. Ushindi wa tatu mfululizo wa mabao mawili. Leo alikuwa ni Eric Kialuzi akifunga kwa kupitia kona, kichwa kizuri, lakini pia bao la pili kipachikwa kwa kupitia mkwaju wa penalty, na Lenzini Hafizi akiandika bao lake la 4 mpaka sasa. Amekuwa na mwendelezo wa kufunga. Tupate tathmini ya dakika 90 za mchezo na makocha pande zote mbili.
NBC Championship League 2024-2025.